Hapa kwa ajili ya kufanya zoezi kubwa moja, kupata timu ya watu wachache ambao watawakilisha kwenye michezo mbalimbali itakayofanyika kuanzia tarehe 15 na kuendelea huko Tanga. Mwaka huu michezo hii itafanyika, mashindano haya yatafanyikia Tanga. Sasa kama tunavyosema, ni michezo hii inahusisha watumishi wa serikali za mitaa, lakini pamoja na kuhusisha watumishi wa serikali za mitaa, hii michezo ina tafsiri yake. Tafsiri ya kwanza ni ya kiafya. Lengo ni kuwaweka vizuri kiafya watumishi wa umma ili tuwe na afya, kwa sababu michezo ni afya. Lakini pia michezo ni ajira. Michezo ni ajira ndani ya watumishi wa umma. Kama mtu akitokea akaonyesha kipaji kizuri, akaonyesha umahiri katika michezo, ziko timu nyingi ambazo bado zinahitaji wachezaji. Kwa hiyo unaweza kushangaa miongoni mwetu kuna mtumishi anasajiliwa na timu nyingine kubwa na hatimaye anajiongezea kipato. Mchezo wa kwanza ambao unapendwa na watu wengi duniani ni mchezo wa soka, yaani mpira wa miguu. Haijalishi kwa wanawake ama wanaume, ili mradi ni mpira wa miguu, lakini ndio mchezo unaoongoza duniani kwa kupendwa na watu wengi. Kweli sio kweli? Kwa hiyo piga huwa lazima tuwe na timu ya soka itakayokwenda. Kwa timu ya kwanza ni timu ya soka ya mpira wa miguu, hiyo utaipata leo na itaanza maandalizi ya kwenda huko. Lakini mchezo wa pili ambao pia na wenyewe unakuwa na wapenzi wengi ni mpira wa pete au mpira wa netball wa wanawake. Bahati mbaya sijawahi kuona wanaume wanacheza netball, si wapo, huenda mimi tu ndo niko nyuma. Wapo? Nasikia wapo na afisa michezo naye huwa anacheza. Kwa hiyo tutamtafutia, sio atavaa GS au GK. Kwa hiyo seta. Anapiga seta. Kwa hiyo mwenye seta yako hapo una wakati mgumu. Angalia lango sikachukuliwe. Madam niangalie vizuri bwana. Kuna seta nyingine imekaa hapa. Kwa hiyo tutapeleka watu wa netball huko, timu ya netball itakwenda kushiriki, lakini tutakuwa na handball. Tutakuwa na handball, mambo yataenda vizuri sana na wenyewe watakwenda kushiriki. Lakini mwisho tutakuwa na michezo ya fani za ndani. Na hii michezo ya fani za ndani ni ngoma za asili.
Wachezaji ni wengi na idadi ni ndogo, lakini nimejitahidi kuchagua wachezaji wale multi purpose kwa sababu kumbuka kwamba away match zote zinazochezwa nje natakiwa lazima uwe na wachezaji wanaocheza zaidi ya nafasi moja. Kwa hiyo natoa wito kwao kuona kwamba wao kama team manake kwa kitu kimoja. Kwa hiyo na uhakika kwa umoja wao na jinsi nilivyofanya selection kwa wachezaji wao, na hakika wanaweza kufanya vizuri, lakini la msingi wawe na nia ya kufanya vizuri na waweze kufanya mazoezi ya bidii ili waweze kupata nafasi katika mashindano yao.
Tunashukuru Mungu kwenye michezo ambayo yote tumeweza kuendesha zoezi hili imefanikiwa. Tumepata kupata wachezaji kutoka kwenye netball, tumepata wachezaji kutoka kwenye handball pamoja na wachezaji kutoka kwenye mchezo wa soka. Kwa hiyo zoezi limefanikiwa, limekuwa la kidemokrasia, kila mtu ameridhia, na tunashukuru Mungu kwamba hawa wachezaji tuliowachukua ni wachezaji walio bora kati ya ambao waliokuja kushiriki zoezi hili la leo. Tuna imani kwamba wachezaji hawa watatupeleka kwenye safari ya matumaini ambayo tunahitaji kufika wilaya ya Kilosa. Kwa na amani kubwa sana, kwa sababu zoezi limekuwa ni la amani, kila mtu karidhika na ya kidemokrasia, na wachezaji wamechukuliwa, na kizuri tumechukua mwalimu kutoka mwalimu wa taifa mwenye viwango vya juu. Kwa hakuna shaka juu ya wachezaji ambao wamefanyaje, wameteuliwa kwa siku ya leo.
Pia sasa hivi tumeshachezesha hizo timu ambapo tulipata expert kutoka mkoa wa Morogoro ambaye ni Mheshimiwa Simkoko ambaye alikuwa anafanya uteuzi wa timu ya wachezaji. Tayari amekwisha chagua wachezaji wake ambao tulimkabidhi kama 17. Baada ya hapo basi kamati maalum itakaa na kuangalia wachezaji gani ambao watakuja kuanza kambi.